Tunaozungumzia sio jambo la ghafla. Tunapozungumzia interconnectedness, we are not speaking about a thing that had come abruptly. It's a process. Kwa hiyo ni lazima tujue, na hapa wale wanafunzi ambao wako mashuleni wanaweza wakaelewa zaidi. Tunapozungumzia interconnectedness of the world, tunazungumzia from mercantilism to globalization. Tunazungumzia utandawazi kuanzia pale ambapo nchi za Ulaya zilianza kuchukua ustaarabu wa nchi za Ulaya kutoka Ulaya kupeleka sehemu nyingine za ulimwengu. Hiyo ndio inaitwa mercantilism. Tunaelewana sijui vijana? Baada ya mercantilism tunajikuta sasa nchi za Ulaya zikiungana na nchi kama Marekani baada ya vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia. Sasa wanachukua ustaarabu wao kutoka kwenye nchi zao kupeleka kwenye nchi nyingine. Hiyo ndio tunaita westernization. Tunaelewana vijana? So from mercantilism to westernization, the venturing of other nations with their civilization from Western countries to other part of the world, that is what we call westernization. Kutoka hapo baadaye inakuja kuingia Uchina kwenye soko la dunia, ndio tunakuja kupata kitu tunakiita Europeanization. Nchi za Ulaya zinachukua ustaarabu wake pamoja na Marekani na nchi nyingine za ulimwengu wa kwanza wanapeleka ustaarabu wao na tamaduni zao na mila na desturi zao kwenye sehemu nyingine za dunia. Tunaelewana? And then the coming of China into the global world is what brought what we call globalization. Sawa sawa. Kwa maana kwamba now the globe is becoming one, it is interconnected. Nadhani hapo mnanielewa vizuri. Kila mmoja aangalie t-shirt yake au nguo yake aliyoivaa na atuambie inatoka nchi gani. Nadhani tuanzie hapo. Sijui kuna watu, alo, wale wanaoongoza vyombo tunaomba maiki, tunaweza tukapata watu huku. Nani amepata t-shirt yake au suruali au shati lililotokea nchi gani? Kuingia kwa Uchina kwenye soko ndio tunakuja na kupata kitu tunakiita globalization. Sasa hivi tumesha hama, tumeenda wapi vijana wangu? Vijana wa Mungu, tumeshatoka kwenye, tumekwenda kwenye ulimwengu ambao unaitwa globalization. Hatuna sehemu ya kuandika kwa bahati mbaya sana, lakini tumekwenda kwenye kitu kinaitwa globalization. What is globalization? The integration of local opportunities to the global world. That is what we call globalization. Sijui tunaelewana? Ambapo unajikuta bibi yako yuko Chonyonyo, Karagwe mwishoni, lakini anamlipa Bill Gates aliyeko Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Unamkuta bibi yako yuko Kakumbiandai, sehemu ambayo iko Kigoma mwisho kabisa wa reli, lakini anatumia Microsoft. Kwa hiyo anamlipa Bill Gates aliyeko Marekani. That is the integration of local opportunities to the global. Vijana mnanielewa? Vijana mnanielewa? Sasa mimi kazi yangu ni ndogo. Hebu tuangalie hicho kitendo cha kuunganisha ulimwengu ambapo kila kitu kilichoko mbali kinakuja mpaka kwetu, imekuja na faida pamoja na nini? Na hasara. Wale wenye mic tunaomba mtusaidie huku. Hebu tuambie, pamoja na kwamba utandawazi umekuja na faida, faida yake mojawapo ni kwamba tunapata taarifa, si ndio? Yes, unaweza ukawa hapa ukajua kwamba Rihanna ametoa wimbo gani wakati yeye yuko wapi? Marekani, si ndio? Yawezekana ukawa hapa alafu mpira unaochezwa England, wewe ukajikuta ni shabiki wa Manchester au shabiki wa timu gani nyingine, au Barcelona au nini au alo, hebu wape maiki bwana, kama changamki vile. Nani shabiki wa timu yoyote ya Ulaya?
Timu ya Ulaya. Timu gani? Timu gani kutoka Ihungo? Liverpool. Uliwahi kufika Liverpool? Unajua iko upande gani wa dunia? Imekuwaje ukajua kwamba kuna timu inaitwa Liverpool? Aha. So that is the issue of spread of information. Si ndio? Kwa hiyo hiyo ni faida, si ndio? Hiyo ni faida kwamba tunapata nini? Taarifa. Sawa? Lakini kuna msambao wa bidhaa. Si ndio? Faida ya pili ni msambao wa nini? Wa bidhaa. Kuna bidhaa ambazo walikuwa wanatumia wenzetu, sasa hivi na sisi tunafanya nini? Tunatumia. Si ndio? Bosi, nimeona umevaa saa nzuri. Inatoka nchi gani? Wapi? Unaona bosi ana saa hapa, anasema ametoa Oman. Oman iko wapi? Eti Oman iko wapi? Sawa? Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba kuna msambao wa nini? Wa bidhaa. Sasa hivi tunatumia microphone, si ndio? Eti hiyo mic uliyoshika imetoka nchi gani? Imetoka wapi? Uchina. Uliwahi kufika China bosi? Sawa. Sasa hivi huyu bosi unaona hapa ninaongea, lakini yeye ananiona na nyie mnaniona huko, si ndio? Au hamnioni? Si mnaniona jamani? Si mnaona nilivyo mweupe? Kwa hiyo bosi hakikisha naonekana kwa sababu mimi ni mweupe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna jambo la pili ambalo tunasema ni msambao wa nini? Wa bidhaa. Sawa? Unaweza ukafika kwenu unakuta wana sufuria, lakini lile sufuria limeandikwa made in China. Sawa? Kwa hiyo likiwa made in China, tayari sufuria limetoka Uchina kwa sababu ya utandawazi, limekuja mpaka nyumbani kwenu. Sawa? Watu wana viatu, watu wana vitu vingi vya thamani ambavyo wamevitoa kule, vimesambaa mpaka huku kwa sababu ya utandawazi. That is what we call interconnectedness. Hiyo ni faida, lakini bado tunakuwa na hasara zake ambazo ni lazima tuzifahamu. Kati ya hasara za utandawazi, Nyakato, tunaomba jibu moja ya hasara za utandawazi. Nyakato,
Mmomonyoko wa maadili, kama vile unakuta mtu amevaa nguo hata haieleweki.
mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili. Umetoa mfano wa nini?
Unakuta kijana amevaa nguo, kwa mfano kama ni msichana kaambiwa kana hivi, alafu mvulana nguo imeshuka iko hapa.
Aha. Huo ni mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo hasara ya kwanza ni mmomonyoko wa maadili. Ihungo ya pili,
Loss of origin, maanake kupoteza asili.
kupoteza asili.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo mila na desturi tulizokuwa nazo zinapotea, alafu zinakuja nyingine, si ndio? Sawa. Unaweza ukawa na mfano.
Kwa mfano sasa hivi tukifuatilia maeneo mengi sasa hivi kuna intermarriage ambayo inatokea kati ya taifa moja na taifa lingine. Hiyo intermarriage ikishatokea tayari ile origin ya mtu sasa kama ni Mtanzania halisi inapotea kabisa.
Hilo ni jibu sahihi? Huo mfano ni sahihi? Ehe, tupate mfano mwingine. Tupate mfano mwingine. Kwa hiyo ya pili ilikuwa ni mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili. Karibu.
Mwenzangu kwamba ukiangalia amesema baadhi ya kacha zinabadilika. Mfano ukiangalia sasa hivi kuna utandawazi, jinsia moja na jinsia moja wanaoana. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba kuna cultural destruction.
Hebu tumpigie makofi mawili. Alichokizungumzia ni homosexual, si ndio? Wavulana tuambizane bana. Ambaye ameshaamua kabisa kwamba yeye anataka aoe mwanaume mwenzake. Baba mchungaji, samahani kidogo, tuko darasani.
Ehe, ambaye ameshapata mchumba wake ni wa kiume na ana mchumba wake wa kiume. Tufanye haraka. Kwa hiyo nyinyi hamtaki, si ndio? Kuna mdada ambaye ameshapata mdada mwenzake wa kuoa, mdada ambaye amepata mdada mwenzake, amemwona mdada mwenzake tayari wameshakubaliana, wako kwenye terms. Yupo mchungaji, hiki kizazi naona kama umekinusuru. Humu hamna, humu hamna. Kama unataka kuishi kama watu wengine walivyoishi, utalazimika kuchagua nini unakiiga na nini unakifanya nini unaacha. Sawa? Nini uchukue na nini ufanye nini? Kipindi fulani Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kusema kwamba akili za kuambiwa changanya na akili za kuambiwa changanya na sawa sawa. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba utandawazi sio jambo baya, au kuna ambaye anasema ni baya? Utandawazi sio jambo, lakini ni kwa vipi tunazikabili athari za utandawazi. Hapo ndipo penye shida. Tunakuja kukabiliana na zile athari za utandawazi, hapo ndipo penye changamoto. Ni kwa jinsi gani kijana anaweza akazikabili changamoto za utandawazi? Njia kubwa iko, njia kubwa ni moja. Njia pekee ni kumkubali Bwana Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Ngoja niwape mfano. Hivi tunapokuwa tunatembea huku barabarani, sawa, tunawakuta ambao wanavaa nguo ambazo wali vitambaa vikuenea, si ndio? Tunaowakuta humo wamo. Unafikiri kwa nini humo hawamo? Ni kwa sababu wamekuja kanisani, si ndio? Wamekuja kwa Bwana Yesu, si ndio? Kwa njia hiyo tayari wangekuwa wamevaa hivyo, lakini kwa sababu wamekuja kanisani tayari wameliepuka hilo kwa sababu ya kuja wapi? Sawa. Wale wanaovaa chini ya makalio si tunawaona? Si tunawaona mtaani, si wamo? Si ndio? Humu wamo. Hivi unafikiri kwa nini hawamo? Unafikiri kwa nini humu hawamo? Jitupa mtandaoni, uko nusu uchi, wewe ni kahaba, lakini bado umewafanyia ukahaba wako mtandaoni. Tunaelewana? Kwa hiyo ukimaliza hapa umepata smartphone, unaanza kujitupia ukiwa uchi, utakuwa tayari unadhalilisha Bwana Yesu ambaye amekupigania. Ndugu zangu, ndoa za jinsia moja na ushoga ni jambo ambalo ni chukizo. Kama tutataka kuepukana na hilo, ni lazima tukubali Bwana Yesu atuongoze. Ndugu zangu, kama tunataka kuendana na utandawazi, tuepukane na wizi ambao unaitwa wizi harari, wanaziita programmed 50. Sawa? Watu wanakwenda kwenye casino, watu wanakwenda kwenye betting, sawa, ambazo ni programmed 50. Kama sisi hatutaki kuwa wezi, basi tuna vitu vya kuepuka kuanzia sasa. Niseme, if you are ready, you have to do right thing at the right time. Do right thing at the right. The only way you can do right thing at the right time, it is when God is leading your way. I wish you all the best and may God protect you.